Mpe kila mmoja wetu umakini na kumaanisha kwenye ibada zetu. Hallelujah. Overflow, hallelujah. I love you people. Wow. May I come there? Si unaona wanaelewa hadi Kiingereza. Yaani nyie siwaelewagi. Roho Mtakatifu, mpe kila mmoja wetu makini na kumaanisha kwenye ibada zetu. Naomba niwaambie hili katika roho na kweli. Yesu yuko kwenye hizi ibada kama alivyokuwa na mitume. Please, you better understand that. Na kuna watu walikuwa na Yesu hawakupona kwa sababu hawakuwa na umakini wala hawakumaanisha. Roho Mtakatifu yuko hapa kama alivyokuwa na wakina Paulo. Na hakuna Roho Mtakatifu mdogo kwamba huyu sasa hivi ni mdogo wake. There is no baby Holy Spirit. Hakuna mtoto kwamba wakina Paulo walikuwa na Roho Mtakatifu lakini kaka yake Roho Mtakatifu, lakini this time kwenye age yetu ni mdogo wake amekuja. No, the same spirit. Roho ni ile ile. Biblia inasema hivi, kule kwao Nazareti Yesu hakuweza kufanya chochote kwa sababu hawakuwa na umakini wala hawakumaanisha. Sehemu zingine Biblia inasema hivi, mikutano wakakanyagana wakitafuta kumuona Yesu, na miujiza ilikuwa inadondoka kila mahali kwa sababu ya umakini na kumaanisha. Tukisema ibada ni saa 9, try kama ratiba inakuruhusu, maanisha, alafu kuwa makini na ratiba kama muda unakuruhusu. Unajua uwezi ukaniambia alright, kama ni mtu ameajiriwa it's okay. Lakini ukiniambia tu kwamba unajua siwezi kuja exactly on time, hata mwimbaji aweza kuniambia nimeshindwa kuja on time. Juzi mkuu wa wilaya aliniambia nina ziara, tuonane kesho, kwa maana ya jana saa 3 kamili. Kwa sababu aliniambia saa 3 kamili na naibu waziri yuko kwenye wilaya yetu. Mimi inafika saa 2:10 niko pale. Tena ile anione napita pita dirishani najifanya naongea na simu, najua kwamba nilishafika muda. Huyo ni binadamu. Huyo ni binadamu, sio Papa God. So huku kwa kule kwingine daktari akikwambia kwamba ukiambia hospitali fulani daktari wa mifupa anatoka India, ataanza kuhudumia watu saa 12 asubuhi, saa 9 utakuwa kwenye boda boda usiku. Kwa nini? Umakini na unamaanisha. Ukiambiwa kwamba kama una fedha ya kutoa benki, katoe mapema asubuhi, kwa sababu kuanzia kesho saa 2 ATM zote Tanzania zinafungwa. Nina uhakika usiku wa leo kama sio saa 7, somewhere there utapishana na wachawi mitaani ukiwahi. Umakini na kumaanisha. Huyu huyu ambaye ndiye Mungu anayetuliza watu, huyu huyu ambaye ndiye Mungu atakaye kuwezesha kutenda makuu mwaka huu, huyu huyu ambaye ndiye Roho wa neema, hauna umakini na yeye, alafu hauna kumaanisha na yeye. Ni vizuri uwepo, lakini uwepo una athari zake. Kwa nini si kila madhabahu ina uwepo wa Mungu? Ni kwa sababu si kila madhabahu inaweza ikaamurisha umakini. Uwepo wa Mungu unapokuwa mahali, upako unapokuwa mahali kwa ajili ya huduma tofauti tofauti, huwa unataka umakini na kumaanisha. Ndio maana mtafute mtumishi yeyote anayetumika katika upako wa Roho Mtakatifu. Wote wanatumika katika upako, lakini kuna dimension, kuna viwango haviwezi vikaonekana vitu vya kipumbavu madhabahuni. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto, vitu vya aibu nimevikataa na vitu vya upumbavu nimevikataa, kwa sababu uwepo wa Mungu na upako hauhusiani na ujinga. Hatuwezi tukaanza ibada saa 9 kamili, mwingine akaja saa 9 dakika 20 anasema hakunanga roho hivyo. Tena kwenye Wakorinto anasema hivi, na uwepo taratibu. Hauwezi ukawa umefika ibadani wanaabudu hawa, uko busy na simu, unapiga picha, wamevaa uniform na wapiga picha, wako kwenye mitandao YouTube wamejaa, utachukua picha kule. Hauna tu umakini wala hauna kumaanisha. Hakuna mtu anaenda kwenye kikao fulani, hata kama ni kikao cha kijiji, alafu anatoka ukimuuliza kwenye kikao cha kijiji mwenyekiti wa kijiji amesemaje?
Anakuambia sijui. Hata kama ni kikao cha kijiji unasikiliza kwamba okay, tunashughulikia mifumo ya maji, tunabadilisha miundombinu ya maji, okay, mwenyekiti wa kijiji amesema tushughulikie maji. Hata mtu alienda kikao cha kijiji ama mkutano wa kijiji kabisa kule kijijini, huwa anatoka akijua wametangaziwa nini. Lakini makanisani tunatoka tukiwa tujui tumefundishwa nini. Is that true? Hiyo ni kweli. Watu hawamaanishi, ndio maana hawagusani na Mungu. Unaona Roho Mtakatifu aliyekuwa anagusa hawa watu yuko everywhere, kila mahali. Wakati naongeza hivi ana produce vitu kwenye maisha ya watu, lakini mwingine amaanisha, anafikiri ni maigizo. Ndio maana nikiona mtu anafanya comedy badan au mhudumu kama wajana, haandiki, hana Biblia, hana kalamu, ana disturb wanaoandika, I cannot tolerate that. Siwezi vumilia hiyo. Mtanichukulia mtakavyonichukulia, kwa sababu viwango vya upako tumetofautiana. Mwingine amekauka kau kama mti unaitwa mjoro. Siwezi nikashindana na wewe. Siwezi nikashindana hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Na hapa ndo tunapishana na watu wa dini ambao wameridhika na ukame wa kiroho. Roho Mtakatifu akishakaa mahali, uwepo wake ukishakaa mahali, lazima kuna discipline itahitajika, umakini na kumaanisha. Watu wanaweza kukaa kwenye mstari, viwete 10 wanaweza kukaa kwenye mstari, wote ni wheelchair, wakapona 9, mmoja akabaki kwenye wheelchair. Je, Mungu ana upendeleo? Hana upendeleo. Je, Mungu anabadilika? Mungu habadiliki. Sisi ndio tunabadilika kule ndani. Kinachokuconnect na uwepo ulioko mahali ni attention yako. Ni kama naongea kitu cha kawaida sana, lakini very powerful. Mtu mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo anasema, ha, kumbe uwepo, kumbe Mungu yuko hapa, wala sikujua. Kumbe kuna uwezekano wa kukaa mahali ambapo Mungu yupo usijue, na kama hujui huwezi ukafaidi. Ibada hizi zinazofanyika hapa, wala sio kusifia, kwa sababu sikusifia ndio ukaja, ni Mungu alikuleta. Kwa hiyo sijaribu kupamba. Ibada ambazo zinafanyika hapa uhitaji hata kuwekwa mikono.